Somo linasema unapobarikiwa na Bwana usimsahau Mungu wako. Amen. Na tumesoma andiko hili la Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 11. Hapa tumesoma kwa urefu kidogo. Sasa kuna habari gani hapa zinazozungumziwa hapa? Hizi ni habari za taifa la Mungu Israeli walipokuwa utumwani Misri. Sasa wanataka kurejea katika nchi yao ya ahadi. Sasa kuna sheria ambazo Mungu aliwaambia, mtakapofika huko katika nchi yenu ya ahadi, msinisahau mimi Bwana niliyewatoa katika hiyo nchi mliyokuwemo ya utumwa na kurudi katika nchi yenu ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Bwana anawaambia hapa, watakapoona wanakula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke kumsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anawaambia kwamba Mungu anawaambia taifa la Israeli, hata watakapoona wanajenga nyumba nzuri wanakaa ndani, watakapoona wanakula na kushiba, watakapoona ng'ombe zao zinaongezeka, mifugo yao, moyo wao usiinuke na kumsahau Mungu aliyesababisha watoke katika utumwa huko Misri waende katika nchi yao ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akiwa anawaambia haya maagizo, hizi sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno haya leo yanaambiwa sisi leo kwamba hata kama Mungu ameshakutoa Afrika, amekuleta Marekani, na utakapoona hata friji yako inajaa chakula, moyo wako usiinuke na kumsahau Bwana Mungu aliyekutoa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoona unafanya kazi kwa wiki unapata 500, 600, wengine 700, wengine 1000, moyo wako usiinuke na kumsahau Bwana Mungu wako aliyesababisha uje huko Marekani na uanze kupata haya madolari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika somo letu hili tuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza tutaona ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu, na kipengele cha pili tutaona tufanye nini ili tusimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze na kipengele cha kwanza, ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza kinachoonyesha kwamba tunamsahau Mungu ni pale ambapo mwanadamu amefanikiwa na moyo wake unaridhika na kumsahau Mungu aliye chanzo cha baraka na mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali inayoonyesha kwamba tunamsahau Mungu ni pale ambapo mwanadamu anafanikiwa, anakuwa na pesa, anakuwa na maisha mazuri na moyo wake unaridhika. Moyo wa mwanadamu unaridhika na unafikia hatua ya kumsahau Mungu aliye chanzo cha baraka na mafanikio yake.
Kwa andiko naweza kusoma nyumbani, Zaburi ya 24 na mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu anaporidhika, anapoona amebarikiwa na Mungu, moyo wake unaridhika na moyo unafika hatua unamsahau yule aliye chanzo cha baraka zake. Bwana Yesu aturumie sana. Hii pointi ni kweli. Ukimuona tajiri alivyo na pesa na mali zake, anakuwa anaridhika. Na ukifuata maandiko, kitabu cha Mathayo sura ya 19:23 inasema ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Tusome hapa, David, soma Mathayo sura ya 19 na 23, mstari wa 23.
Mathayo sura 19 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. 24 Namwambia tena ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. 25 Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? 26 Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Amen.
Tunatafuta sehemu hapo ya tajiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini iwe vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu? Kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake hapa na wakauliza maswali, kwa nini Bwana hilo? Tajiri anakuwa anaridhika na mali alizo nazo, hana hata muda wa kwenda kanisani, hana hata muda wa kumjua Mungu, kwa sababu sana anaona ana mali, ana pesa. Kuna wengine hata kwenye maneno ya familia ashiriki, yeye anaenda anawachia mchango tu, anaenda. Sana pesa mtamsumbua nini? Kwa hiyo tajiri moyo wake huwa unaridhika na anamsahau Mungu. Ukimwambia mambo ya Mungu hajali. Na ndipo maana wanasema ni neema ukisha kuwa na maisha mazuri alafu unamjua Mungu. Ni neema kubwa unapokuwa na maisha mazuri na unamjua Mungu na haumsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tusirizike na pesa tunazozipata. Tusirizike na kusema kwamba Marekani hakuna njaa, na tukaja tukafikia hatua ya kumsahau Mungu aliye chanzo cha baraka kwetu. Kwa leo hii umenunua nyumba yako, kwa leo hii unakuwa na maisha mazuri, na ni chanzo ni Mungu aliyefanya njia, aliye chanzo cha baraka hiyo yako, kukutoa huko Afrika na kukuleta Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu. Ni wakati moyo unataka haja zake ambazo ni chukizo mbele za Bwana. Mtu anapokuwa na pesa, mtu anapokuwa na maisha mazuri, tunaona hata huko Marekani unakuta watu wanalewa pesa, makreti na makreti ananunuliwa ya masoda. Vijana wanachezea pombe sana, kwa sababu pombe haina bei, $2, 3, una boksi ya pombe. Wanalewa.
Kwa hiyo mtu akishakuwa na maisha mazuri anafanya mambo ambayo itakuwa chukizo kwa Bwana, na hiyo ni mojawapo ya hali inayoonyesha kumsahau Mungu. Mtu akiwa na pesa anakuwa na jeuri. Ni kama tu hivyo huko Marekani, unapoongea na mwenzako aliyoko Afrika kwenye simu, unaongea na jeuri, unajiinua, unavimba. Huko Marekani uko na pesa, unapata madolari. Kwa hiyo mtu anakuwa na jeuri na pesa. Kama ulikuwa hujawahi kugusa pesa nyingi, zitakulewesha, utaanza mambo mengine ya anasa, na hayo mambo mengine ya anasa yataenda kukuingiza kumkosea Bwana. Unamsahau Mungu, unashindwa kuelewa kwamba wewe ni Mkristo. Unafikia hatua ya kumsahau Mungu kwa kuingia katika mambo mengine ya anasa ambayo ni yale itakayoonyesha kwamba unamsahau Mungu. Wewe si mtu wa kufanya hayo mambo ya anasa, au fanani na hayo. Mimi kama Mkristo, wewe kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu. Kuweka mali zako na shughuli zako za mwili mbele. Hali nyingine inayoonyesha kumsahau Mungu ni kuweka shughuli zako na mali zako mbele kuliko kumtanguliza nani? Mungu katika mambo yako yote. Bwana Yesu aturumie sana. Nina mfano ulio hai. Mchungaji hapa alipokuwa anatumika na Jumapili, kuna siku alikuwa anachelewa kazini kwa sababu anajua mzigo alio nao. Wakati mwingine ananiambia peleka watu wa mbali, mimi nitafanya kazi leo. Anatimiza kwanza ya Mungu, amen, alafu yake baadaye. Na ndivyo inavyotakiwa kuiga mfano kama wa mchungaji wetu. Kwa hiyo katika mali zako, katika ubize wako wote wa Marekani, shughuli zako, programu zako, weka kwanza ya Mungu mbele. Na pointi hii inatugusa sote, hata mimi ninayozungumza inanigusa, kwa sababu tukiangalia Marekani asilimia ni chache za kumpa Mungu, lakini asilimia nyingi ni za kutumikia mambo ya mwili. Kwa hiyo tujitahidi wana wa Mungu katika pointi hii, mimi na wewe, katika shughuli zetu tunajitahidi kuweka Mungu kwa nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemaliza hii pointi inayosema ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu. Pointi ya pili inasema hivi: tufanye nini ili tusimsahau Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika pointi hii andika mambo manne makuu. Jambo la kwanza inayotakiwa mimi au wewe uyatimize, uyatekeleze ili usimsahau Mungu aliye chanzo cha baraka kwako ni haya. La kwanza, katika maisha ya Ukristo umweke Mungu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii pointi inanipiga mimi ninayezungumza, tena inakupiga wewe na uliye msikilizaji. Kumweka Mungu wa kwanza namna gani? Ukiwa na programu zako nyumbani na ukijua kwamba kuna ratiba Za kazi ya kanisa. Ya kwako unavunja, unakuja kutimiza kwanza ya Mungu. Bwana Yesu aturumie sana, lakini hatufanyi hivyo, sababu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ili tusimsahau Mungu, tujue huyu bize aliyesababisha tuje huku Marekani na tuwe huyu bize ni Mungu. Kwa hiyo mambo yake kwanza tuweke mbele. Kwa wiki unapata 500, 700, 800, 1000. Unachomoa ya kwanza unampa Mungu, unakula na Mungu. Tukiangalia hapa kwenye matangazo sehemu ya 10, 0 haipatikani, tunamwibia Mungu. Kwa hiyo katika mambo yako yote weka Mungu wa kwanza, hapo utakuwa haujamsahau Mungu. Na Mungu anasema fulani ninavyomuona anavyotumika hajanisahau. Nimempeleka huko Marekani niende kumpima, niangalie, je, ataachana na imani? Tumekuja kupimwa huko. Na ukiangalia Wakristo wengi, waombaji, watawa wamejisahau. Sasa Mungu anaangalia, asema fulani, acha nimpeleke huko ambako kuna pesa, acha nimpeleke huko ambako kuna maisha mazuri, niangalie atasimamaje katika imani. Wengi wameanguka. Bwana Yesu aturumie sana. Mtawa huyo ajui yote aliyoambiwa kitandani, amesahau yale mateso yote ya kulala na njaa, akumbuki yale mateso, yale maagano ambayo Mungu alimpa akiwa kitandani, zile kazi ambazo Mungu alimpa akiwa kitandani ajui. Na ndipo mambo mengine yanatokea kwetu, matatizo ya kutokujua chanzo kinatoka wapi. Kumbe chanzo ni wewe mwenyewe, kutokujitambua umesimamaje ndani ya Bwana. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo katika mambo yako yote, cha kwanza Mungu awe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tufanye nini ili tusimsahau Mungu? Acha kuiga mienendo ya watu wa dunia, kukaribisha miungu migeni. Acha kuiga mienendo ya watu wa dunia. Watu wa dunia ni watu gani? Ni wale ambao hawajaamini Yesu Kristo. Wewe ulioko hapa umeshamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo wale watu wa dunia wana mienendo yao, na sisi wa Kristo tuna mienendo yetu. Sasa tusiache mienendo yetu tuige ya watu wa dunia. Kukaribisha miungu migeni jinsi gani? Kukaribisha miungu migeni ni ile kufanya mambo ambayo hayapatani na Mungu. Unachanganya faili. Kwa hiyo wewe Mkristo unaanza kuiga mambo mengine ambayo ni ya watu wa dunia. Hapo ukiacha hayo, pointi nasema acha kuiga mienendo ya watu wa dunia, kukaribisha miungu migeni. Acha. Bwana Yesu aturumie sana. Wengine wanasema kanisa ya Pastor Apollo imezidi, mtu awe amejifunga kitambaa, nitaweza kweli? Mimi sitaweza kuwa naingia kule kwa Pastor Apollo.
Sasa adui Biblia inasema tufunike nini? Kichwa. Sasa hilo andiko wanaliweka wapi watu hao wanaosema hivi? Kwa hiyo mtu ukiwa mkweli hauwezi ukapendwa. Na usione watu wanakusema sema, uone ndani yako mna kitu kinachowazidi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuiga mienendo. Siku moja waimbaji wakasimama hapa kuimba, nikaona mmoja ana nywele zinashuka mgongoni. Kasema, umetoka wapi? Tumekuwa kwa Julio sasa hapa. Tukasema tutatafuta utaratibu ili hizo nywele za kushuka mgongoni zifanye nini? Sitoke, tusizione hapa. Kwa hiyo kuiga, na wengine wanasema tuli Marekani bwana onde mijana bya bibi ana ile. Kusema kuwa Marekani si kitu haijamaanisha ujivuruge. Una malengo yako umekuja nayo, lazima uyatimize. Na usipoteze imani yako kwa sababu niko Marekani. Acha kabisa kuiga mienendo ya watu wa dunia, kukaribisha miungu migeni. Mimi niache, David aache, na wengine tuache. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliandaa somo hili nikawa ninajifunza, nikasema hili somo kwanza linanipiga, alafu nikilihubiri kule, wale wengine watakaolisikia litawapiga na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninazungumza, kuna ya moja hapa yananigonga na mengine yanakugonga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tatu, tufanye nini ili tusimsahau Mungu? Tumikia Mungu na mali zako zote. Ikiwa unatambua Mungu amekutoa Afrika, amekuleta Marekani, pamoja na maisha yako mazuri ambayo umeshakuwa nayo, mali zako zote zitumikie Mungu. Tuna mpango hapo wa kununua jengo. Nimetoa 2000 isaidie katika mradi huu wa kununua jengo. Umetumikia Mungu na mali zako. Wewe mwezi utalipia moto, umemaliza hapo, unatumikia Mungu na mali zako. Kanisani tuna wasiojiweza, anahangaika na kitu fulani, unaenda sokoni unakinunua, siku moja unafika kwake, kwa mama, ninakuja kukupa hichi kikusaidie. Unatumikia Mungu na mali zako. Hapa kanisani tuna mayatima. Nikipata hela nitanunua vitu mbalimbali, nitagawa. Sasa hao wenzetu wa Marekani wanagawa, alafu tena wanaviomba, wanaviclaim tax. Sasa unapana tena urudishiwe nini? Huko sio kumpenda Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawa watu hawajaokoka. Unaweka sadaka afu mwisho wa mwaka tax tena pesa inarudi. Ya nini? Numumpa Mungu. Acha ifanyie Mungu kazi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mkisikia donation anakupa, atapata tena na yeye. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ila sisi wa Pentecost, sisi wa Revival Pentecost Church, Mungu asitulaumu kwa hilo. Ukitoa unampa Mungu, usitaki urudishiwe tena. Wangapi tuko pamoja? Kwamba Ukitoa sehemu ya 10 na vingine kwenye taksi, usimsumbue mchungaji, nipe ile karatasi ya kujaza ili nipate hela za mingi. Mwambie mchungaji hivi, usinipe hiyo karatasi mchungaji, nitajaza tu, zile nitakazopata ndizo Mungu ametaka nipate. Amen. Ndio ende mbinguni huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya mwisho tunamaliza. David, tuna saa ngapi hivi? Saa 6? Tuko vizuri. Namaliza, nafunga somo. Sichukue muda kabisa. Pointi ya mwisho, tufanye nini ili tusimsahau Mungu? Uwe mwenye kutoa mali zako kusaidia kazi ya Mungu. Tumikia Mungu na mali zako zote. Pia uwe mwenye kutoa mali zako kusaidia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiona vyombo vingi humu, mchungaji amenunua. Mchungaji, uliambiwa ununue hivi vyombo? Uliambiwa na mtu ununue? Aliona hichi kinapendeza, nikinunue kifanye kazi ya Mungu. Yuko kwenye hii pointi yeye anaitimiza. Uwe mwenye kutoa mali zako kusaidia kazi ya Mungu. Mimi hii pointi inanipiga. Bwana Yesu anihurumie. Sitanunua kitu kimoja humu kanisani. Na kupitia hii pointi nitajifunza. Nitachukua akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu naangalia, kanisani tunakosa nini? Utaambiwa ni siri yako. Kinaletwa hapa papa. Kinasaidia nini? Kazi ya Mungu. Tutoe michango kwa ajili ya kitu fulani. Hata hujatangaziwa, zangu hizi unaweka. Unatumikia Mungu na mali zako. Tunakwenda kuangalia ndugu yetu alifiwa. Haujaambiwa, ushaandaa boksi za maji. Unazishusha pale. Mtoto wetu amejifungua. Wamama wanahangaika sana na diaper. Anashtuka mtu anayegonga mlango anaona ziko box 4 zinashushwa pale. Mama, zitakusaidia hizi mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niko kazini, mke wangu akaniambia mchungaji alikuwa hapa na ameleta box ya diaper. Nilipoangalia ile box ya diaper, luboksi lukubwa, kasema hulu lutasaidia mtoto wangu kabisa. Sikumwambia mchungaji, hapana. Ni yeye alifikiria tu. Kwa nini afanye lile? Ni mojawapo ya kazi ya Mungu. Yule mtoto atakayesaidiwa na zile diaper kwa sasa ni Revival Pentecost Church. Kwa hiyo pointi inasema uwe mwenye kutoa mali zako kusaidia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili lilikuwa ni somo linalosema unapobarikiwa na Bwana usimsahau Mungu wako. Kabla sijamaliza, labda kuna swali. Endapo una swali uulize. Na kama hakuna swali, narudia hivi vipengele. Tumeona vipengele viwili. Cha kwanza ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu. Cha pili tumejifunza tufanye nini ili tusimsahau Mungu. Tukaanza kuona kipengele cha kwanza ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu. Tukaona la kwanza ni pale ambapo mwanadamu amefanikiwa na moyo wake unaridhika na kumsahau Mungu aliye chanzo cha baraka na mafanikio. Kitabu cha Zaburi Sura ya 24 na mstari wa kwanza. Pili tukaona ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu. Ni wakati moyo umetaka haja zake ambazo ni chukizo mbele za Bwana. Na tatu, tunamsahau ni jinsi gani tunavyomsahau Mungu. Pia tukaona ni kuweka mali zako na shughuli zako za mwili mbele badala ya kumweka Mungu mbele. Pointi ya pili tukaona tufanye nini ili tusimsahau Mungu. Pointi ya kwanza tukaona ni katika maisha yako ya Ukristo umuweke Mungu wa kwanza. Pili tukaona acha kuiga mienendo ya watu wa dunia, kukaribisha miungu migeni. Tatu tukaona tuwe wenye kutoa mali zetu kusaidia kazi ya Mungu. Pia tukaona tumikia Mungu na mali zako zote. Hilo ndilo somo ambalo Mungu ametaka tujifunze leo. Tusimame tufunge somo hili kwa maombi. Na pale ulipo utamuomba Mungu ukilenga ili somo, Mungu nisaidie, umeshanibariki, nimeshakuwa na maisha mazuri, niko Marekani, lakini Bwana unifanye nisikusahau. Basi maombi mafupi tu, Mungu anasikia. Si maombi marefu sana, hapana. Tamka maneno mawili, imetosha. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. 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 Usinipite Baba, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. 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 Tuombe pamoja, alafu mchungaji atakamilisha maombi. Baba wa milele zote, uliye muumba wa mbingu na nchi, nilipoteuliwa kufundisha neno lako, nilianza kutafakari, nitaambia waenda mbinguni, nitaambia watakatifu nini? Ukasema waambie kwamba wanapobarikiwa wasikusahau. Na haya Bwana yako kwetu leo. Wengi tumekusahau, tumeona ya dunia ndiyo yana faida, tumeshindwa kuelewa kama niko hivi leo, chanzo ni nani?
Chanzo hivi tulivyo leo ni kwa neema yako. Tusaidie Bwana, moyo usiinuke na kukusahau. Tuwe watu wanaokukumbuka katika kutoa mali zetu, katika kutoiga mienendo ya watu wa dunia. Tuishi huku tuliko Marekani kwa kukuogopa, tuishi kwa kushiriki ibada, tusivurugwe na haya tunayoyaona. Ndipo maana Paulo anasema yote mnayoyaona kwa macho yanapita, lakini yale msiyoyaona kwa macho yanakaa milele. Paulo tena akasema mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Tusaidie Bwana, tusikusahau, tujue hivi tulivyo leo, tufanye nini, tuwe na miradi ya aina gani, tupange nini. Yote ni baraka ya Mungu na tusimsahau. Karibu mchungaji kwa maombi.
Baba, ni katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa maana neno lako lasema kila jambo. Asante Yesu kwa maana neno lako limemalizia kila kitu. Kila kitu tunachokiona kuna tena kipya hapa chini ya jua, bali yote tuyaonayo na yote tuyapitiayo na vyote tunavyoviacha na vitakavyokuja, hakuna jambo lililo jipya chini ya jua, bali yote yalikuwepo tangu hapo kale. Baba, tunaenda tena kushukuru kwa ajili ya neno lako, kama jinsi linasema kuwa tunapofanikiwa tusiweze tusikusahau Mungu wetu. Hiyo ni kweli na ni amina. Baba, angalia sasa, shetani ameenda kuweka pepo ya wana wako wakati wa mafanikio, ya wana wako wakati wa kuwainua. Ndio shetani anaingia ili wanaenda kukusahau. Ndio shetani anaingia ili wanaenda kujisahau mahali walipo kati yao na Mungu wako. Tunakusahau Bwana Yesu katika utoaji. Umetupatia mafanikio ya kila wiki, kila mwezi, kupata pesa, kupata vipato, lakini tunakusahau, tunakuibia haki yako ya sehemu ya 10, hatuitoe, hatukupi. Tumeenda kukusahau Mungu wetu kwa njia kama hiyo. Tunaomba Bwana Yesu ungetusamee. Samee kanisa lote mzima, samee kila mmoja, kanisa lote tuko wezi mbele ya macho yako. Tunakusahau katika mafanikio yetu, tunakusahau katika mapato yetu, tunapoenda kuinuliwa, tunapoenda kupata magari, tunapoenda kuwa na maakaunti ya benki, pesa katika mabenki, tunajisahau hata kwa kuabudu, tunajisahau hata kufanya huduma yako. Waliokuwa waombaji wamejisahau, waliokuwa waimbaji wamejisahau, waliokuwa wainjilisti wamejisahau, waliokuwa wengine wasimamizi wa kazi zako wamejisahau katika kila idara na kila kipindi, na karama zako zimeenda kuzimia zimeenda kuzimika ndani ya mioyo ya wana wako, kwa maana shetani ametupa pepo sisi kujisahau. Bwana Yesu, tunahitaji ungeturehemu. Yesu, tunahitaji urehemu kanisa lako. Rehemu kila mmoja, rehemu sisi sote, kwa maana tumekwisha kuwa mbali ya uso wako. Tumesahau wajibu wetu wa kuitwa na wewe. Tumejisahau kama sisi ni wanani. Tumejisahau kama sisi ni wapitaji hapa chini ya jua. Na haya yote tunayaona dunia na mambo yote yaliyo duniani yote yanapita. Tumejisahau Bwana Yesu. Shetani ndio anaweka wana wako wapate kujisahau. Shetani anaweka wana wako wasiweze kujitambua mahali walipo na mahali waendapo. Tunahitaji rehema zako. Rehemu kila mmoja, rehemu kanisa yote mzima, wakubwa kwa wadogo. Bwana Yesu, tunahitaji ungeturehemu. Na ukisha turehemu Yesu, tungehitaji ungeshusha sasa uamsho ndani ya moyo kila mmoja, bisha ndani ya moyo kila mmoja, gonga ndani ya moyo kila mmoja, ili kila mmoja upate kuweka kumbukumbu, weka kengele ndani yake kwa ajili ya neno lako kama jinsi linavyosema. Asante Mungu wetu, kwa maana neno la leo limeenda kutukumbusha mahali tulipo, jinsi tumekuja kujisahau, tumekuja kujiacha na kutokujitambua mahali tuendapo na tutokapo. Kwa Bwana Yesu, ningehitaji ungeshusha tena roho ya mwisho katika kanisa lako. Amsha kila mmoja, Kila mmoja jielewe na jitambue mahali alipo wakati huu wa siku za mwisho. Ni kwa ajili ya Yesu Kristo tunaomba hivyo tukishukuru, tukisema amina.
Asante na Bwana wabariki wana wa Mungu. Amen.